Sisi wapo wazungu hawa wakoloni wanapita humu mote kusema sehemu hii yao, sisi tutakaa wapi? Hebu tutafutie. Na serikali bado ipo, na serikali ndiyo iliyowaruhusu wale waje huku kutudhalilisha sisi. Hebu tizame mnazi jinsi ulivyopandwa ule, na mnazi ule umepanda tokea sijui una miaka mingapi sijui mpaka sasa hivi. Alikuwa wapi mtu huyu? Asije kutuzuia mapori hapa, wananchi hameni, msikae. Au serikali wakati huo ilikuwa haipo? Asante.
Tumeambiwa kwenye mashamba yetu yanachomekwa mawe na jiwe hilo limetoka halmashauri, na jiwe hilo ukiling'oa ukikutwa nalo una kesi ya kujibu na faini mbele. Na hayo mawe tumehakikishiwa kwamba wametoa wao watu wa halmashauri. Mmoja anaeleza hivyo, Chuchu habithi, huyo mtu hatari.
Kwa hiyo Chuchu amekwambia uhame.
Mmoja kwa taarifa, kwa sababu anasema jiwe hili maana yake kwamba shamba wewe si la kwako, ni alama ya huyo mwenye shamba lake, anafufua shamba lake. Na wameshatumia mpaka kamera za kisasa, ukiacha hizi kuna kamera gani zingine? Drones zinatumika, drones katika kutunyang'anya mashamba yetu. Kwanza mheshimiwa, mahala hapa ukiacha kikao hiki, ili jambo inabidi uliangalie kwa nafasi kubwa sana, kwa nafasi kubwa sana. Hatuna pa kukaa, hatuna pa kukaa kwa kutumia teknolojia, kwa kutumia nguvu za kisheria. Sisi hatuna nguvu hizo. Mimi mkutano juzi hapo niliwahi kuambiwa kaa chini, wewe ni mwanaharakati, huna nafasi ya kuongea hapa. Wakati ninaeleza historia ya mashamba tulivyoyapata, hatukupata nafasi hiyo. Haya, ninapoambiwa simama niongee, alafu nikaziwiwa, na haki tena? Nimesimama nataka kueleza, naambiwa kaa chini, nacho changu nacho naeleza kile kitu cha kwangu, naeleza kwamba sababu niliyokipata kitu hiki, historia iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Naambiwa kaa chini, nacho kitu hiko.
Kidogo kaka Mwishande.
Naam.
Ndugu zangu,
Kinachongojewa hapa ni kamati tume kusaini hati zao zote, saini zao, ili nikuletee kilichofanyika katika kitongoji hiki. Tume ya kutafuta ukweli kuhusu mawe yanayowekwa katika mashamba ya wananchi. Neno tume maana yake T ni tafuta, U kwa uhakika, M Mbeya na E eneo. Kwa kweli ndugu zangu wana CCM wenzangu, nakiri kwamba tunahitaji kura za wananchi, na si vizuri na si busara kudanganyana. Mmefika kwa roho njema na tunawaambia kwa roho njema. Kuna mtafaruku wa wananchi wanachama wenu, hawajajua nafasi yao. Nimekwenda Zanzibar kuangalia sura halisi ya manashamba haya. Kuna ukweli kwamba watu wamegushi hati misaada ya kusajili mashamba yetu. Mheshimiwa Mbunge, nimekamata na nitakuletea ofisini. Mawe yaliyowekwa ambayo mwananchi aliyokaa yamewekwa bila taratibu za ushirikishwaji wananchi husika na mashamba hayo. La busara la ambalo kwenye tume yangu na kuibia mjumbe, naomba nisamee mzee Nditi, niseme utanilinda kwenye kikao? Asante.
Sema sema sema.
Maana sende kule nikaonekana tume ya kombo. Kwa sababu moja, niliporudi nimekwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji nikamuuliza yafuatayo: wamekuja watu hapa, labda eneo letu linakuwa linawekwa katika ushirikishwaji wa sera ya serikali ambayo kwamba lazima mwenyekiti wa kitongoji atajua, naye atakuwa na fursa kutuita sisi na kutupa sura hiyo. Akanambia hakuna. Nikaenda kwenye serikali ya kijiji Nikaazimwa na mihtasari kusoma, hakuna. Lakini kuna mihtasari tumekamata inayoruhusu kupimwa. Mheshimiwa Mbunge, haijasainiwa, ningekupa leo. Anayesaini ni kamati. Fadhili katika management anasema hivi, ngamia ni ng'ombe lakini kaharibiwa na kamati. Sawa? Kwa maana hiyo kwamba ndio Kipanga, wasikudanganye ndugu zangu, hapa kuna mtihani.
Na kero ambayo walivyokuwa wanazungumza wenzangu hapa, hasa kuhusu swala la wawekezaji. Hawa wawekezaji na kazia hapo, lakini na kero yangu ya mwisho na kazia hapo kwanza kuhusu masuala ya wawekezaji. Wawekezaji wameingia katika kijiji chetu, kitu ambacho mimi na kumbukumbu walivyotuingilia kutuambia wao wanafufua mashamba yao na ili na haya maeneo wanalipia kwenye serikali, wanalipia serikali. Haya maeneo yote tunaoishi sisi wanalipia serikali. Mimi mpaka sasa hivi nimezaliwa 67, mpaka mwaka huu 2024 sijapata kumbukumbu yoyote. Wawekezaji kule wapo, wawekezaji huku wapo. Mwisho hapo nani mpakani hapo. Pameitwa mpakani kwa ajili mpaka wa wawekezaji na wananchi. Na hapo kuna mpaka unaitwa Mtosaburi, wawekezaji na wananchi. Amilari Moto, Mandari Moto, wote hawa kama wanakuja hapa na wafahamu. Wanakuja mpaka kwenye chuo chetu hapo madrasani hapo kutoa misaada, michele na vinginevyo kwa ajili ya maulidi. Umenielewa? Sasa wao walikuwa wanatusisitiza watu wasome na nini na nini, hawakuingilia mipaka ya wananchi, na wao ndio wenye kampuni. Sasa hii biashara iliyoingia karine muda huu sasa hivi sisi natuchanganya. Hata kama tunakutaka mheshimiwa, tunakutaka kweli mheshimiwa, unajitahidi sana kama hivi ulivyofika kutusikiliza kero zetu, lakini sisi tuna mtihani ndani yetu. Watu hawawezi kuongea tu, lakini hapa kuna sitofahamu ndani. Umenielewa? Mawe yamekuja na ardhi, halmashauri yenyewe wamemleta bwana ardhi, wanatembea kwenye magari yao ya mwekezaji kuja kuyahodhi maeneo haya, wanafufua mashamba yao mpaka hapa. Hivi sasa watu wote wametuzunguka, wageni hawa wametuzunguka hawa. Hawana imani na maeneo haya sasa hivi, kwa sababu wanaona wakati wote muda wote ukipita huo uchaguzi unaotaka wewe huo, sisi hapa safari na hati zipo, tunafichwa tu, lakini katika pekepeke sisi tupo.
Niwaondoe hofu kabisa kwamba serikali yenu ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko macho na iko pamoja na nyinyi. Na niwahakikishie hapa, hakuna raia yoyote atakayekuja kuondolewa kwenye eneo lake. Niwahakikishie kabisa. Siongei kinafiki, siongei sijui kwamba kutafuta umaarufu wala nini. Hakuna raia yoyote, pawe pamepandwa jiwe, pawe pamepandwa kaburi. Naeleweka vizuri eh? Hautaondolewa kwenye eneo lako. Serikali hii ni serikali makini, na sasa hivi katika wizara yetu ya ardhi tumepata waziri ambaye ni makini. Nimeshaongea naye tayari na tumekubaliana. Tumekubaliana nitamleta waziri wa ardhi hapa. Na mzee Kasimu alinipigia simu kama wiki moja au mbili zilizopita. Leo hayuko hapa. Lakini alinipigia simu yeye mwenyewe. Akanieleza jambo hili kwa uchungu. Tumeongea karibu dakika 20, ananieleza juu ya jambo hili. Na nikamwambia mzee Kasimu, kama watu mtanini mtakwenda kumuuliza. Nikamwambia mzee, taarifa ninazo ya jambo hili. Inawezekana kuna sehemu sisi kama serikali, viongozi wetu wa serikali, kuna sehemu walikosea. Kwa sababu tulipata baadhi ya taarifa kwamba bwana, huenda hata sisi wenyewe tunahusika kwenye huo mgogoro kwa sababu tunataka haya maeneo huko. Sijui kwenye taarifa hii nitasoma. Lakini hizo taarifa zilitokea.
Na ndio kwa maana na sisi tukawa tunaingia ingia. Na ndio kwa maana nilitaka niulize hapa, nilihoji hapa, aliyekwambia uondoke kwenye eneo lako nani? Nilikuwa nimezungumza hivyo makusudi kwa sababu ilikuwepo taarifa kwamba sisi miongoni mwetu sisi wenyewe huku viongozi ndio tunataka haya maeneo hasa hasa haya bichi bichi ya tufanye biashara. Kwa hiyo inafanyika mipango ya aina fulani ili kuwasogeza watu ili na sisi tupate kupoka hayo maeneo tufanye biashara. Haijakaa sawa. Kwa hiyo nilimwahidi mzee Kasim na naomba niahidi kwenu hapa. Nimeshazungumza na Mheshimiwa Silaa, tutapanga ratiba, atakuja hapa, lakini mzee Kasimu aliomba kabla hajafanya kikao chochote akae kwanza na wazee. Wazee wote wa maeneo haya. Kwa hiyo itakapokuwa tayari tumeshapanga ratiba, mtapewa taarifa, mtajichagua nyinyi wenyewe mnaojiona wazee. Mkae naye kwanza kule Kilindoni, mjadiliane naye. Alafu tukitoka kule, kwa vile na taarifa hapa mmeniletea, tutakuja hapa, tutaitisha mkutano mkubwa watu wote hapa. Mjitokeze mje. Tuje kumshibisha Mheshimiwa Waziri mwenye sekta yake, ili akiondoka hapa wakati tunaenda kufanya maamuzi yawe ni maamuzi ambayo yametokana na maoni yenu nyinyi wenyewe. Sio kama naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo ufufuaji wa mipaka sijui ambayo hamkushirikishwa, semeni. Watu wamekuja kupanda mawe kwenye maeneo yenu, mashamba yenu, semeni. Watu sijui wamefanya nini, fanya nini, semeni. Hata kama sisi tumehusika kwenye huo uhalifu, semeni kwa bwana, kwa jambo hili huyu Kipanga ndo katuma watu, au diwani katuma, au hawa ndo wanashirikiana nao mabeberu. Semeni. Kul haqu lau kana mura, semeni ukweli hata kama kwa unawaumiza watu wengine, semeni.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Kwa wazee wangu mimi niko pamoja na nyinyi, na katika hili la maeneo au wanaopanda miti, wanaopanda mbegu, wanaopanda mawe, tutakuja kulizungumza mbele ya Mheshimiwa Waziri, na tunaamini siku akitoka hapa, si mnamuona? Si mnamuona maeneo mengine? Walikuwa watu wajifanya mapapa sijui wa ardhi pale Dar es Salaam na nini, kamata wote tia ndani, na kila mwenye haki yake amepata haki yake. Kwa hiyo kwenye hili wazee wangu niondoe hofu, tutakwenda kulisimamia kwa vizuri kabisa na tutahakikisha kwamba uadilifu unakwenda kutendeka. Sharifu, nitaomba Chuchu uniitie bwana Chuchu jioni nyumbani ili nijue na yeye ana shida gani. Mzee Kombo amezungumza habari ya tume, nimepokea bahati nzuri hii taarifa, nitakwenda kuipitia Mzee Kombo, na kuhusiana na masuala ya migogoro nadhani kama nilivyokwisha sema. Kaka Daudi amezungumza naye habari ya wawekezaji, kasema tunaishi kwa mashaka kama watu wa nyororo, naomba muondoe mashaka, endeleeni na shughuli zenu. Siku mtu akija kukwambia ondoka kwenye eneo lako, nipe jina la huyo mtu, alafu tuangalie kati ya wewe na yeye nani ataondoka. Na hakikishia kabisa openly. Halmashauri ya kijiji cha Chunguruma, michango amezungumza kidogo. Haya. Sasa hapa ninapata tabu. Mwenyekiti wa kijiji changu yuko hapa? Upo? Bwana upo. Mtendaji? Mtendaji hakuja. Sasa mwenyekiti, hii leo ni mara ya pili. Kumbuka tulikutana.